Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Agosti 23 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema TMA yatabiri upungufu wa mvua za vuli maradhi. Hiyo ni habari inayosema TMA yatabiri upungufu wa mvua za vuli. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 6. Lakini Othmani, mabadiliko yafanyike jeshi la polisi. Huyo ni kiongozi ACT Wazalendo Othmani, mabadiliko yafanyike jeshi la polisi. Lakini kesi ya mauaji ya Asimwe, korti yazuia kuwataja mashahidi. Kesi ya mauaji ya Asimwe, korti yazuia kuwataja mashahidi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Mbowe ataka tume kuchunguza utekaji. Mbowe ataka tume kuchunguza utekaji, amwagiza katibu mkuu amwandikie Rais Samia kuhusu swala hilo. Tume ya haki za binadamu kufanyia uchunguzi matukio 80 mikoa 15. Azungumzia sakata la Ngorongoro akitaka serikali iandiane na wananchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Hiyo ni Mbowe ataka tume kuchunguza utekaji, amwagiza katibu mkuu amwandikie Samia kuhusu swala hilo. Tume ya haki ya binadamu kufanya uchunguzi matukio 80 mikoa 15. Azungumzia sakata la Ngorongoro akitaka serikali ijadiliane na wananchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi kwenye kurasa mbele, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Ndani ya gazeti la Tanzania Leo kuna habari inayosema kipini kijiji cha pwani ya Kenya kinachotoweka baharini. Hicho ni kipini kijiji cha pwani ya Kenya kinachotoweka baharini. Hiyo ni habari ukurasa wa 12. Lakini Samia abariki ujenzi wa uwanja wa watu 2000. Samia abariki ujenzi uwanja wa watu 20,000, kumradhi, hiyo ni 20,000. Lakini Samia andaa neema kwa wafanyabiashara. Samia andaa neema kwa wafanyabiashara. Lakini maboresho ya uchumi yalenga kuongeza idadi ya walipa kodi. Lakini Waziri Mwigulu asema hata kiwango cha vati kitapungua. TRA kila mara ni vikao na wanalipa kodi kujenga ukaribu nao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini TMA yatangaza mvua za vuli zisizoridhisha. Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA yatangaza mvua za vuli zisizoridhisha. Lakini Mpango avutiwa na uwekezaji kilimo cha umwagiliaji. Mpango avutiwa na uwekezaji kilimo cha umwagiliaji. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 8. Wahandisi wanawake wakutana kutafakari fursa za Dr. Samia. Wahandisi wanawake wakutana kutafakari fursa za Dr. Samia. Bashungwa awadokeza shilingi bilioni 840 za miradi ya El Nino. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Uhuru, gazeti la Uhuru Vijijini linaanza na habari inayosema Dr. Nchimbi ziarani China. Lakini TMA yatangaza msimu mpya wa mvua za vuli. Wananchi Ngorongoro wahama kwa hiari. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 7 ndani ya gazeti lako la Uhuru. Lakini binti aliyebakwa na kulawitiwa atoa ushahidi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 5. Binti aliyobakwa na kulawitiwa atoa ushahidi. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti lako la Uhuru, Dodoma yatajwa kuwa ni fursa lukuki kiuchumi. Dodoma yatajwa kuwa na fursa lukuki kiuchumi. Dr. Mpango ahitimisha ziara ya kikazi kwa kishindo, awataka wananchi watekeleze na kuchangamkia, ainisha uwepo wa fursa za kilimo cha zaituni. Komamanga uwepo wa madini ya kimkakati. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini atafutwa kwa kumtoboa macho mtalaka. Mtu mmoja atafutwa kwa kumtoboa macho mtalaka wake. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini kuna habari PM Majaliwa ataka fursa zitumike kuongeza watalii wa ndani na nje. Huyo ni PM Kassim Majaliwa ataka fursa zitumike kuongeza watalii wa ndani na nje. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Habari Leo, gazeti la Habari Leo kwenye habari kubwa inaanza na habari inayosema tume yachunguza watu kupotea mikoa 15. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Tume yachunguza watu kupotea mikoa 15. Lakini kuna habari bado inayosema wengine 367 wahama Ngorongoro. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Polisi dawa kerwa na vigodoro kucheza nusu uchi.
Jeshi la polisi nchini Tanzania la kila na vigodoro kucheza nusu uchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Lakini Kassim Majaliwa tuzitumie fursa kuongeza watalii. Huyo ni Waziri Kassim Majaliwa asema tuzitumie fursa kuongeza watalii. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa tatu kuna habari kubwa inayosema FAO yaanika fursa masoko 14 ya mazao. FAO yaanika fursa za masoko 14 ya mazao. Nchi yaweza kuvuna trilioni 9.5 kwa mwaka. Bei elekezi mbolea aina 17 hadharani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema binti wa Yombo asimulia kilichotokea Dodoma. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Binti wa Yombo asimulia kilichotokea Dodoma. Lakini Mpango agiza vyuo vishirikishwe BBT. Huyo ni Mpango agiza vyuo vishirikishwe BBT. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa 4, sekta binafsi yaongeza ushirikiano kujenga uchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo inayosema sekta binafsi yaongeza ushirikiano kujenga uchumi. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Linaanza na habari inayosema azma ya kuifungua Pemba kiuchumi ipo pale pale. Huyo ni Dr. Mwinyi. Lakini bado Dr. Mwinyi asema serikali itadhamini wanafunzi 60 elimu ya juu. Serikali itadhamini wanafunzi 60 elimu ya juu. Lakini ijtimai itumike kuelimisha jamii kuzilea ndoa. Ijtimai itumike kuzielimisha jamii kuzilea ndoa. Lakini wananchi wakasirishwa na ununuzi wa ndege ya rais. Hiyo ni habari ya kimataifa. Huko Nigeria, wananchi wakasirishwa na ununuzi wa ndege ya rais Nigeria. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira na lenyewe kurasa za mbele linaanza na habari inayosema madaktari wa DRC wataja kujifunza JKCI. Madaktari wa DRC wataja kujifunza JKCI. Hiyo ni habari ukurasa wa 10. Lakini Dr. Mpango atoa maelekezo kwa Wizara ya Madini. Huyu ni Philip Isdor Mpango atoa maelekezo kwa Wizara ya Madini. Lakini Profesa Kitila asisitiza uchumi wa viwanda. Huyu ni Profesa Kitila Mkumbo asisitiza uchumi wa viwanda. Na habari kubwa ni Chadema ya mshauri Rais Samia sakata la Ngorongoro. Au ni chama cha upinzani Chadema cha mshauri Rais Samia sakata la Ngorongoro. Na Dr. Mpango uwekezaji sekta ya umwagiliaji kuandika historia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Dr. Mpango asema uwekezaji sekta ya umwagiliaji ni historia. Lakini jaji aridhia ombi la DPP kesi ya mauaji ya mtoto albino. Jaji aridhia ombi la DPP kesi ya mauaji ya mtoto albino. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari. Viwanda visivyotafutiwa visivyofanya kazi kutafutiwa dawa. Lakini TCRA yatoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi walioiletea Tanzania medali. TCRA yatoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi walioletea Tanzania medali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Ndani ya gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kuna habari inayosema Tanzania bado tuna fursa za utalii. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ni habari ukurasa wa 3. Lakini Dr. Mpango, uwekezaji sekta umwagiliaji nchini kuwa historia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, anasema Dr. Mpango, uwekezaji sekta umwagiliaji nchini kuwa historia. Lakini bado asisitiza na kusema inakwenda kumaliza tatizo la njaa nchini, kulijengea taifa heshima, neema ya chakula kwa kutoa ya kutosha yaja. Lakini aridhishwa na kazi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji nchini, asifu kazi inayofanywa kwenye miradi ya umwagiliaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini kuna habari inayosema Mbowe ataka serikali ikae pamoja na wananchi Ngorongoro. Huyo ni Mbowe ataka serikali ikae pamoja na wananchi wa Ngorongoro. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 4 bado kuna habari inayosema daftari la kudumu la wapiga kura la wavuta vijana wa Mwanza. Daftari la kudumu la wapiga kura la wavuta vijana wa Mwanza. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa pili, wataalamu kitengo cha bandari WMA waahidi weledi zaidi kazini. Wataalamu kitengo cha bandari WMA waahidi weledi zaidi kazini. Lakini Jafo viwanda visivyofanya kazi mkoani Tanga kutafutiwa dawa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Inaanza na habari inayosema TMA yatoa tahadhari kuelekea mvua za vuli.
TMA yatoa tahadhari kuelekea mvua za vuli. Lakini Mbowe amlilia Rais Samia utekaji nchini. Mbowe amlilia Rais Samia utekaji nchini, amuomba kuunda tume kushughulikia utekaji nchini. Sakata la Ngorongoro ashauri serikali ikae chini na wananchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Suluhu Academy uwanja wa Tanzania. Suluhu Academy ni uwanja wa Tanzania kujengwa huko Kizimkazi. Lakini Dr. Mpango ataka umakini uvunaji wa madini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwangaza, ndani ya gazeti la Mwangaza kuna habari kubwa inayosema ndani ya ripoti maalum, Samia rais bora barani Afrika. Hilo ni gazeti lako la Mwangaza inasema Samia ni rais bora barani Afrika. Lakini Lissu amwita Mbowe mwizi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwangaza. Nchemba, serikali yaboresha mazingira ya uwekezaji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwangaza. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Tanzania Leo, mradhi kwenye gazeti la Mwangaza ndio natufungia usomaji wa magazeti kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kwenye michezo na burudani, tunaanza na gazeti lako la Dimba. Ndani ya gazeti la Dimba kuna habari inayosema Simba Queen ni ubaya ubwela Afrika nzima. Simba Queen ni ubaya ubwela Afrika nzima. Simba yawafanyia ujasusi wa Libya. Lakini Ateba tayari kuanza kazi. ITC yake ya wasili rasmi, yuko fiti kuingia mzigoni. Lakini kuna habari inayosema issue ya Fredi funga funga, ukweli ni huu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dimba. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo linaandika Samia azibeba Simba Yanga. Lakini Mgunda awaza heshima CECAFA. Hersi kuleta nyota dirisha dogo. Hersi kuleta nyota dirisha dogo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Hersi Aziz Ki ni ghali zaidi Yanga. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika Awesu atoa msimamo Simba, afungukia bao la Tabora United. Awesu atoa msimamo Simba, afungukia bao la Tabora United. Lakini Mizengwe ilivyotibua ndoto za Nico Njohole. Mizengwe ilivyotibua ndoto za Nico Njohole. Lakini kumekucha riadha taifa. Nabi kasema Yanga hii ni nusu fainali. Huyu ni Profesa Nasreddine Nabi asema Yanga hii ni nusu fainali, amtaja Chama, Dube, rekodi za Mbeba Gamondi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo linaandika Samia aweka jiwe la msingi Suluhu Academy Kizimkazi. Hiyo ni academy mpya ya Rais Samia, aweka jiwe la msingi. Lakini kocha APR adhamiria kuifunga Azam. Kocha APR adhamiria kuifunga Azam. Lakini Mutale amvuruga Fadlu Simba. Mutale amvuruga Fadlu Simba, huyo ni kocha mkuu wa Simba. Lakini Dabo aishtukia APR. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Majira, Rais Samia azinua kiuchumi Simba Yanga, aweka jiwe la msingi Suluhu Sport Academy, Majaliwa atoa neno. Lakini kamati ya maandalizi ya AFCON 2027 ya teta. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Na gazeti la Mwanahabari inaandika Simba Queen kuisaka fainali leo. Simba Queen kuisaka fainali leo inakipiga PVP Buyenzi, klabu bingwa ya wanawake Afrika Mashariki na Kati, Ethiopia. Lakini kimataifa, Napoli yaitaka saini ya Billy Gilmour. Lakini Man United wamepepwa na nafasi kumsajili Chilwell. Sterling kubaki ligi kuu Premier. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Wamachinga linaandika Engineer Hersi Mzize yupo sana Yanga, lakini kamwe aingia mkataba na serikali. Hamza ni mtu na nusu, Ahmed asema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.